Mtazamaji ambao unaendelea kunifuatilia kupitia Wasamalia TV, leo tupo dimbani kwa Mkapa hapa. Wanaume wawili wanakutana katika siku ya leo, ni wale Simba Sports Club pamoja na Yanga Africans. Wanakutana kwenye uwanja huu kwa ajili ya Derby Kariakoo, leo iko mahali hapa. Lakini hii ni ligi ya NBC. Kinara tunajua ni Yanga Africans wanaongoza kwa pointi 56, lakini Simba Sports Club wanaongoza kwa pointi 45. Leo tuko na shabiki hapa wa Yanga Africans, tuone nini ambacho anaenda kutuambia kuhusu hii derby ya Kariakoo. E bwana, mambo vipi?
Safi kaka, mambo vipi?
Fresh bwana, naona umependeza sana na nguo yako.
Kwa muonekano huu bwana, namshukuru Mungu kwa kweli.
Okay. Kwanza niwape tu hongera kwa michezo kadhaa mfululizo mmeenda kushinda, lakini pia hongera kubwa kwa hawa ndugu zetu wa South Africa Mamelodi ambao nyinyi mnasema kwamba mmedhulumiwa goli.
Ndio. Ndio. Sahihi, ile goli lilikuwa halina mficho kwa kweli. Lakini kwa sababu wanavyodai kwamba bosi wa ile timu ni kiongozi kwenye chama cha mpira Afrika. Kwa hiyo sisi ikawa hatuna neno tena.
Okay.
Hata kama tungelifuatilia twalifuatilia, lakini mwisho wa siku itakuwa ni maamuzi yameshatoka tayari. Kwa hiyo inabidi tupambane, tujiandae na msimu unaofuata inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia, tutakuwa hata tunacheza nusu finali au hata finali yenyewe.
Kwa hiyo ina maana ile barua ambayo Engineer Hersi kaandika kwa ajili ya suluhisho kuhusu lile goli bado haijajibiwa.
Ile bado hajajibiwa na nahisi kama hata majibu hayatapatikana. Kwa kufikia hatua hii sidhani, kwa tusubirie itakuwaje, lakini hata majibu nahisi hayatatoka.
Okay.
Kwa sababu wao si ndio wenyewe. Kwa hiyo huwezi kushindana na mwenyewe. Yaani mimi mwenyewe, wewe unakuja huwezi kushindana na mimi. Kivyo vyote nitakumiliki. Kwa hiyo wao kwa vyovyote wametumiliki. Hawajatuweza kwenye mpira, wametuweza kwenye vitu vingine, uongozi na nini.
Okay.
Maana jinsi ilivyokuwa inasifiwa ile timu na tulipokuja kucheza nao, hizo tu. Alafu yani unavyozungumzia Yanga, first 11 ya Yanga lazima umweke Yao Kouassi she, lazima Pacome awepo, Khalid Aucho lazima awepo, lakini hawakuwepo. Lakini tunamshukuru Mungu bwana, kilichotokea. Hatujatia aibu kwenye taifa letu.
Yes.
Maana wanavyodai wenyewe walimu wa mpira, matuta hayana mwenyewe. Unaweza ukafanya vizuri na unaweza usifanye vizuri. Kwa hiyo sisi matokeo ya matuta hayakuwa sawa kwa upande wetu, lakini tunashukuru kwa kilichotokea.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ukosekano wa Yao Kouassi na Pacome pamoja na Aucho ndio umefanya nyinyi msiweze kwenda nusu fainali?
Inawezekana hata kama viongozi nao walilizungumzia hilo kwamba anavyozungumzia first 11 ya Gamondi lazima Pacome awepo, lazima Khalid Aucho awepo, lazima Yao Kouassi awepo. Kwa hiyo asipokuwepo bado anakuwa na kipengele kingine, nani atafiti kama yeye? Wote ni wachezaji wa Yanga, lakini kuna ile first 11 ya mwalimu. Kwa hiyo anavyoitafuta kwenye mazoezi, anajua hii ni first 11 yangu, nikienda kucheza na mfumo huu, mfumo huu utapata matokeo. Kwa hiyo ni hivyo yani.
Okay. Sasa Simba alifeli Al Ahly kule Misri kwa Farao alifeli. Unafikiri kwamba alifeli sehemu gani?
Simba alifeli kutokana na wachezaji. Simba anao kwa kweli, ila Simba hawachezi kitimu. Simba kila mtu anacheza kiuwezo wake ili aweze sijui kuongezewa mkataba, aweze kupata posho sijui au vipi, au aweze kutoka nje ya Tanzania. Ukiangalia klabu ya Simba kwa mchezaji mmoja mmoja anacheza vizuri, lakini wanapokutana kwenye timu hawachezi kitimu. Unaweza kumkuta Saido amechukua mpira baada atoe pasi, lakini analazimisha aweze kupiga, na akipiga alengi goli, anapiga juu. Kwa hiyo inakuwa bado sio manufaa kwa upande wao.
Okay.
Kwa bado inawapa shida. Lakini ukizungumzia tena Simba kwenye mechi kama hizi zinakuwa hazina, sio za kawaida. Simba mechi kama hizi huwa anabadilika, Yanga anabadilika, kwa mwisho wa siku baada ya mpira kuisha ndo wanapatikana bingwa.
Okay.
Lakini nikizungumzia timu yangu mimi kama Yanga, nina 90% ya kushinda. Kwa sababu ukimchukua mchezaji mmoja mmoja wa Yanga ukija ukimuunganisha na kikosi chote bado inaonekana timu iko mahiri sana. Kwa hiyo mimi nina 100% ya kushinda au 90.
Okay.
Ndio maana nimekuja mapema ili nikatulie mapema ili kila kitu kitakuwa kinafanyika ndani ya uwanja niwe nakishuhudia.
Sasa. Sasa tumeona leo wanakutana sasa. Awamu ya kwanza tumeona Simba wameweza kula hamsa. Leo hamsa ipo?
Leo bwana, hamsa inawezekana nikasema ipo au isiwepo. Kwa sababu nanukuu kauli ya mwalimu Gamondi amesema mimi nawaheshimu Simba, lakini mifumo wanaotumia Simba huwa mimi naizingatia sana. Kwa hiyo wakifanya makosa nitawaadhibu zaidi ya vile. Na wakija makini basi matokeo yoyote yatakayotokea ni sawa, lakini amelazimisha yeye ni pointi 3 kwake ni lazima.
Kwa maelezo yake mwalimu amesema pointi 3 leo ni lazima, kwa sababu akishapata pointi 3 inamhakikishia yeye kuwa bingwa katika msimu huu.
Ah, okay.
Kwa hiyo ndio hivyo ya.
Sasa nini ambacho unaenda kuwashauri mashabiki wa Young Africans leo wanakutazama kupitia Wasamalia TV?
Mashabiki wa Yanga kama bado uko mbali, sogea hapa Benjamin Mkapa ili uje ujionee mwenyewe, na unapokuja usije mnyonge shehe wangu. Unapokuja njoo kama mshabiki wa Yanga, njoo kama kuna kitu umekuja kukifuata. Usije kinyonge, njoo furahie, hakika Mwenyezi Mungu atajalia tutapata matokeo na tutarudi nyumbani tunafurahi inshallah.
Pacome yupo?
Pacome mpaka sasa hivi bado maelezo sahihi ya viongozi na mwalimu bado hajakuwa sahihi. Wanavyodai yuko fiti, lakini ni wanavyodai kwamba ni mapendekezo ya mwalimu kama yeye kuanza au kutokuanza, lakini wanavyodai ni 90% Pacome yuko fresh. Kwa hiyo tunamsikilizia mwenyewe mwalimu atapopanga kikosi basi tutakuwa tayari.
Okay. Sasa tumeona Gamondi na Benchika ni makocha wawili kwenye hizi timu kubwa Simba na Yanga. Unafikiri kwamba ni kocha gani mwenye maarifa makubwa kati ya Gamondi au Benchika?
Mimi naweza nikamzungumzia Gamondi kwa sababu kwanza kikosi chake kinakuwa anaweza akamtoa Max Nzengeli mfano wake akamuingiza nani labda Okra, na bado ikaonekana mchezaji ni kama yani aliyotoka na aliyoingia anaweza kufanana, ukizingatia na hao viungo wachezeshaji wanakuja kuipush timu. Kwa hiyo mimi namzungumzia Gamondi kama ni mwalimu mzuri na matokeo yatakuja kuwa sahihi baadaye. Ndio hivyo.
Kwa hiyo hili kombe la NBC ni la kwenu?
Mwananchi NBC kwa mara nyingine tena ni la kwake. Mimi nakuhakikishia hivyo.
Kweli?
Haki ya Mungu tena. Mimi nakuhakikishia hili kombe mwananchi ni la kwake kwa mara nyingine. Inshallah, ngoja tuombe Mungu tuone itavyokuwaje mwisho wa msimu.
Okay. Bwana, tunashukuru sana.
Mimi nashukuru sana.
Tunashukuru sana.
Asante sana.